Wanabunge power. Okay, kwa majina mi ni Bingo the Pan-Africanist. Nimetoka tu Kisumu leo na nimelanda hapa Jacaranda nipeane habari. Huko tumetoka, tumeona watu wa UDA wanajaribu pesa yenye wameiba yote ya Wakenya wanaweka naye matournament. Yenyewe tumeiona hoteli iko, tumekula vizuri sana. Iba tena na utuletee, sisi tunakula na kuna kupeana kura. Kura yote ni kanisa, ni ya kanisa moja, na hiyo kanisa moja ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kanisa ambayo tunajua, na hiyo kanisa kuna kuruka ma preaching kama ni St. Matthew, hiyo ndio tunasema. We don't mix preaching whereby you talk about St. Matthew at the same time you want to talk about Habakkuk. Kwa hivyo tumeona Luoland kuna wale ambao wanataka kuongea juu ya Raila at the same time wanataka kuongea juu ya Ruto. Na kuambia Ruto, you are wasting your time Luo Nyanza. Hakuna mahali utaenda. Tumesimama imara na baba yetu Raila Amolo Odinga. Wacha niingie kwa siasa ya Kenya. Nimeona, let me talk about the national politics. I've seen our neighboring president wa Uganda, anaitwa nani? Museveni ameenda kotini, ameenda kustaki wa Kenya. Enda kabisa. Go and enda ustaki huu president tuko naye huu Ruto, tumekubali. Juu sisi kama Wakenya tumejaribu, tumeenda maandamano, tumejaribu kujitetea na anakataa, anatupiga na bunduki, anatupiga na matear gas. Sasa tuko nyuma yako, tuko nyuma yako, tumesimama imara. Kwa hivyo Wakenya saizi venye tumebaki kwa country yetu, this country Kenya is like an island. When you go to neighboring countries, they are against Kenya. Why? Because of the presidents which we have. Ugandan are not for Ruto. Tanzania are not for this country. When you go up to the northern part, Ethiopian, they are not supporting Kenya. I don't know what the president huyu Ruto amesawafanyia. Amechokeza wa Kenya mpaka sahii Eastern Africa. Nobody's for him. Now let me go to matters which are affecting Kenyans. In fact, in this country, there is somebody who should die premature death before 2027. If somebody most of the time is attacking education, he started with teachers. Now we are seeing he is attacking the students. Imagine the health cover, which was meant for the students, has been removed as from this month, this year. There will be no health cover, meaning somebody wants Kenyans to die. Somebody wants youths ya Wakenya wakufe. Ndio come 2027 hawatakuwa wanawapigia kura, hatutakubali. Baba, ujue tu hiyo kitu isagusa wananchi wa kawaida. Kama kuna health cover kwa education, sasa huyu mtu anataka watoto wetu wakufe. At the same time, tumeona pia kuna mtu should also die before 2027. Why? We are seeing somebody is affecting education whereby you see the books which they subsidize, the textbooks which students were getting from high school. Tunaona mtu anaondoa, na hiyo ni part of education. Venye uchumi iko juu na mtu anaenda anatoa ati anataka wazazi wanunue vitabu, eh? Anataka wazazi wanunue vitabu venye uchumi iko juu, anaondoa hiyo subsidies ilikuwa imewekea wazazi wasiwe na mzigo. Kwa hivyo tunaona kuna mtu should die. Kuna wengine wanasema ati kama huwezi uende mbinguni ama uende jela ama ufukuzwe. Kuna mtu anafaa ende mbinguni, tutaongea na Mungu kama Wakenya. At the same time tuliona kuna mtu alikuwa anaongea ati anasema akiingia usukani ati port ya Mombasa atarejelea. Nini inaendelea Kenya saa hizi? Hakuna biashara inafanyika port ya Kenya. Wamehama wote, wameenda Zanzibar. Hiyo pesa yote imeenda Zanzibar. Alafu mtu bado ako hapa anakuja na tournament kwa Luoland. Anafikiria tutakubali. Hiyo ni hoteli tutakula. Kwa hivyo tunasema President Ruto, mambo ni ile ile, wembe ni ile ile. Come 2027 hatutaki ufike huko. Tunakuja. Tunakuja na tumesimama imara na baba yetu Raila Amolo Odinga. Tumeona ulikuwa unaongea ati hakuna madeni. Sasa hii tunaona Kenya within one year umekopa 2.8 trillion. 2.8 trillion umekopa. At the same time kuna heavy taxation in Kenya. Hizi pesa yote inafanya nini? Tulikuwa tunaona baba yetu Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ulikuwa unasema mlevi, alikuwa anakopa, lakini you are seeing some of the doings on the ground. We could see the infrastructures. Wewe kama mwana wa Mungu ambaye Mungu alisema akuja tesa wa Kenya, hizi 2.8 billion umepeleka wapi? Na hizi heavy taxation umechukua kwa watu kilazima. Ati unajengea mtu nyumba na nyumba yenye hata uoni, hujui hata hiyo nyumba iko wapi, na mtu anachukua pesa yako anakujengea nyumba. Sasa hii 2.8 billion tunakuuliza inafanya kazi wapi?
Tumeona msimu hii ya Disemba watu wa Nairobian wana youth wameshikwa sana na makarao, hata tujui kwa nini walikuwa wanakamatwa kila stage, hata kuvuka kwa barabara. This is the first time tunaona ukivuka barabara unaona askari anakuja anakukamata, unaenda unajaza cell. Kwa nini? Hatujawahi vitu kama hizo. Kwa hivyo sisi bado tumesimama imara. Baba yetu Raila Amolo Odinga, wacha akamate wale wa Mount Kenya. Saa hizi wamegeuka ati Mount Kenya ndio sasa imechafuka, ati kuna Mungiki. Eh? Watoto ambao walipiga kura saa hizi kila mtu ni Mungiki Mount Kenya anakamatwa. Eh? Chairman yetu simama imara, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Tumeshaona umeshapiga Gachagua. Gachagua sasa hii analia hata 2027 hata kwa deputy president. Deputy president hata kwa yeye. Kwa hivyo tumejipanga, bado tumesimama imara. Kwa hivyo Wakenya hakuna amani mpaka 2027, lazima tuongoe hii serikali. Asante sana Bwana Spika.